Demokrasia nchi yetu au duniani kwa ujumla, kwa kweli demokrasia bado kwetu ni shida na changamoto, hasa kwa nchi za Afrika na zaidi kwa nchi za SADC. Nchi za SADC zimekuwa ni nchi ambazo zinakandamiza sana demokrasia ya mataifa yetu, hasa ukiangalia kwa nchi yetu ya Tanzania, demokrasia bado ina utata mwingi. Ndugu zangu wa Tanzania, nazungumza hapa, ndugu zangu mwandishi wa habari, nyie wenyewe mnajionea demokrasia ya nchi yetu inavyoendelea, kwamba jana, sherehe ya jana ya kuadhimisha siku ya demokrasia duniani, tumeona mambo yanayoendelea katika taifa letu kuhusu demokrasia yetu. Demokrasia yetu bado haijawa salama, haijawa rafiki kwa wananchi wanaotaka mabadiliko katika taifa lao. Kwa mfano, napenda kuzungumzia ukandamizaji wa kidemokrasia. Ukienda nchi za Uganda, ukienda nchi zingine mbalimbali, zimekuwa wakandamizaji wakubwa wa demokrasia. Tumepata uhuru kutoka kwa wakoloni, lakini uhuru huu bado hatujaufanyia kazi. Bado uhuru huu unaleta mashaka. Tunatawala, tunajitawala bado, lakini ndani ya utawala wetu tunakandamizana. Hii sio demokrasia ya haki. Demokrasia ya haki, kila mtu awe na uhuru wa kufanya siasa, awe na uhuru wa kuzungumza yale yanayomsibu na yale anayoyaona kwa ajili ya tija ya taifa lake. Mmeona mambo yanayoendelea katika taifa letu. Watu wake wanasiasa wamekuwa sio wamoja ndani ya vyama vyao. Vyama vingi vina migogoro ndani ya vyama hivyo. Vyama hivyo vimetofautiana kauli mbalimbali, kila mtu ana maono yake ndani ya vyama hivyo. Migogoro haiishi kuanzia ndani ya vyama mpaka wale walioshika dola. Kwa hiyo hii, ndugu mwandishi wa habari na ndugu wa Tanzania, hii kwetu bado ni shida kubwa kwa taifa letu. Ndugu zangu, tunatakiwa kujipanga zaidi katika demokrasia ili kila mtu apate haki, apate haki, apate haki ya kuamini wanasiasa wake ambao wanatawala katika nchi hii. Mmeona mambo mbalimbali yanaendelea katika taifa letu, yanaleta masikitiko makubwa sana. Jana watu wanasherehekea demokrasia duniani, wakati wako ndani, watu wako ndani, wako magerezani kwa ajili ya uonevu. Watu wanaonewa wako magerezani, wanazushiwa kesi mbalimbali. Sasa huu sio utawala mzuri katika demokrasia ya Afrika na nchi za SADC na duniani kote kwa ujumla. Ukandamizaji bado tunao mkubwa, na tunatakiwa kwanza, lazima tukae sawasawa ili kuweka mazingira salama, mazingira rafiki kwa Watanzania waviamini vyama vyao. Kwa mfano, Tanzania kuna vyama zaidi ya 19. Lakini katika vyama 19 kuna baadhi ya vyama vingi ambavyo vyao kazi yao sio kujenga chama, kutafuta wanachama. Ni vyama ambavyo vipo kwa ajili ya mikakati ya kutumika katika maamuzi mbalimbali. Sasa hapa hatuwezi kuisogeza mbele siasa ya nchi yetu ya Tanzania. Ni lazima tujipambanue. Vyama vya siasa vya Tanzania ambavyo vinginevyo vinatakiwa vijipange, vitafute wanachama wao, vitafute wanachama, wapate wabunge, wapate wawakilishi bungeni. Lakini tukiwa tu tukikaa tu kutegemea sisi tutumike kwa ajili ya maamuzi fulani, taifa hatuwezi kulisogeza mbele. Na siasa ndio inayojenga nchi, siasa ndio inajenga mazingira mazuri ya utawala bora katika taifa lolote lile duniani. Ndugu zangu, mwandishi wa habari umeniuliza hilo, lakini kikubwa ninachopenda kusema kwamba siasa bado ni changamoto. Demokrasia bado, ukandamizaji upo ndani ya Afrika. Wanasiasa wanawekwa ndani kwa ajili ya uonevu. Tumeshuhudia Uganda, hasa uchaguzi unapofika. Pale ndio unaona demokrasia katika taifa letu au katika nchi za SADC au na mataifa mengine ya Afrika bado ni changamoto. Kauli ya Mheshimiwa Rais wetu wa awamu ya sita, mimi kama mwanasiasa ambao nafuatilia masuala ya siasa ndani ya nchi yangu na nje ya nchi yangu, naona mambo yanavyoendelea katika mataifa mbalimbali. Mimi naamini ni mapema mno Mheshimiwa Rais kulizungumzia hilo na kuanza kupeana mipasho kwamba kuna watu wameshaanza kuzungumza jambo fulani. Mimi nadhani yeye angejikita zaidi katika kuwasaidia Watanzania tu. Haya mambo anayakimbilia haraka mno kusema kwamba na mimi nitakuwa mmoja kati ya watu au wakina mama jitokezeni 2025, kwa sababu tuna safari ndefu. Kama tungekuwa tunaenda Dodoma ndio kwanza tuko Kibaha, kwa sababu miezi 6 ya utawala wake bado kuanza kuzungumzia masuala ya kuangalia miaka 2025. Kwa hiyo mimi napenda tu kusema kwamba Ni mapema mno Mheshimiwa Rais kuzungumzia na kuanza mipasho kwamba kuna watu wanamchokonoa, kuna watu wanazungumza moja mbili tatu, lakini mimi nasema kwamba ni rais ambaye, kwa sababu nawashangaa kuona viongozi wengine ambao wateule wanaanza kupongeza rais, huyo anatakiwa akosolewe. Atakapokosolewa rais, na ndiyo mambo ambapo yeye atafanya vizuri na atajirekebisha. Lakini kwa sababu kisha kuwa mteule, nimeona juzi kiongozi mmoja wa wilaya ya Nkasi wapi anasema miezi 6 Mheshimiwa Rais imekuwa vizuri. Lakini napenda kumueleza kwamba taifa letu miezi 6 bado halijakaa vizuri, kwa sababu uchumi bado ni shida. Vitu vinapanda bei kila kukicha. Vitu vinapanda bei kila kukicha. Ukienda kwenye mafuta ya kula yanapanda bei, ukienda kwenye mafuta ya petroli, diesel zote zinapanda bei. Kwa hiyo mwelekeo bado, na yeye ili alituaminisha kabisa wakati anakabidhiwa nafasi ya urais. Alisema ndani ya miezi 6 mtegemewa Tanzania mtafunga mikanda kwa ajili ya kuweka nchi sawa sawa. Kwa hiyo ukiona mtu anamsifia Mheshimiwa Rais sasa hivi kwamba Mheshimiwa Rais amefanya vizuri, huyo ni ulongo na mnazidi kumpotezea malengo yake ya kuwasaidia Watanzania. Kikubwa natakiwa kumweleza ukweli. Rais anatakiwa akosolewe, na naamini Mama Samia, rais wetu wa awamu ya 6, yuko tayari kukosolewa kuliko wanasiasa kujipendekeza na kuzungumza tu ili mradi tu amuone kwamba huyu mimi ameniteua, nimepata sehemu, napata riski 200 300. Hii hatuwezi kuijengea nchi yetu vizuri na hatuwezi kuwaweka Watanzania vizuri. Natakiwa tushikamane.
Mimi naitwa Straton Rafael Mtei, ni mkurugenzi wa baa Smart Park Lounge iliyoko Banana, Ukonga. Tumeanzisha bonanza kwa ajili ya michezo mbalimbali, na kwa njia hiyo basi tutakuwa na uchangishaji wa damu kwa ajili ya mahitaji ya hospitalini, na tunahamasisha watu kuja kuungana nasi kwa ajili ya zoezi hilo. Tunaamini kwamba kufanya michezo ni afya. Tunawakaribisha, kutakuwa na surprise nyingi tu. Kutakuwa na baadhi ya wasanii, baadhi ya bendi tutakazotumbuiza uwanjani pale, na wakaribisheni muje tuungane pamoja kwa ajili ya kuchangisha damu. Kufanyika uwanjani kutakuwa na michezo aina mbalimbali, kutakuwa na kuruka kamba, kuvuta kamba, mipira, jogging, na michezo mingine mingi. Kwa hiyo tulidhamiria kwamba baada ya kufanya michezo yote washindi watakuwa aina tatu: mshindi wa kwanza, wa pili, wa tatu. Mshindi wa kwanza atapata zawadi, mshindi wa pili atapata zawadi na mshindi wa tatu atapata zawadi. Na waalikeni nyote tuje tushiriki pamoja. Tutaalika timu kutoka sehemu mbalimbali, Tabata, Kivule, Gongo la Mboto na sehemu nyinginezo. Ni Jumamosi ya mwisho wa mwezi huu.